Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi tuanze na kijitabu hiki cha misa mlichoandaa kwa ajili yetu sisi wanajubilei, na tunaomba kitabu hiki kiwakilishe shughuli zenu zote kuhusu jubilei hii. Sisi wanajubilei wanne tunatambua na tunashukuru kwa hatua zote na kazi zote mlizofanya ili kufanikisha maadhimisho ya hii misa takatifu na ya kule ukumbini. Naomba nyote mniunge mkono kwa kusali kama alama ya shukrani, tukisema hivi: sala zetu ziwapatie nguvu mpya na ari mpya wale wote waliohusika, na ziwasaidie kulihudumia kanisa la Mungu. Naomba turudie, sala zetu ziwapatie nguvu mpya na ari mpya ya kulitumikia kanisa la Mungu. Basi wapendwa, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya, wito na miaka hii 50 ya kudumu katika shamba lake. Kwetu sisi tunasema Mwenyezi Mungu ametutendea makuu. Naomba tumpe sifa na shukrani. Mwashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Mimbi, asante sana Baba kwa kutufanyia sherehe yote ya siku ya leo. Umetualika, ukatupatia nafasi ya mafungo, ukatupatia mhubiri wa mafungo, ukatupatia kadi za mwaliko, ukawaalika wageni wote akiwemo Askofu Mkuu Isaac Amani. Baba Askofu, wewe pamoja na kamati yako tendaji, sisi wanao wanajubilei tunasema kwa moyo wote asante sana sana. Wahashamu maaskofu, waheshimiwa makamu wa askofu, mavikari, monsinyori, waheshimiwa mapadri, wakuu wa mashirika ya kiume na kike, watawa, mafrateli, kwa namna ya pekee wanajubilei wote wa mwaka huu wa Bwana 2023. Mheshimiwa Padre Alphonse Lekimo aliyetupa mafungo ya kuzindua jubilei, na Mheshimiwa Padre Evaristo Kawidiao aliyekuwa retreat master wetu juma hili. Waheshimiwa mapadre na watawa wote ambao mmekwisha adhimisha jubilei ya miaka 50, na watoto wote, watoto mpo? Asanteni sana. Tunafurahi kuisikia sauti yenu na mnawakilisha watoto wengine wote. Tunasema kwa taifa lote la Mungu mlioko hapa, Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na tuishangilie. Tunawashukuruni sana kwa kuja kusali misa hii pamoja nasi, na napenda niwaambieni, haikuwahi kutokea tangu kuumbwa ulimwengu na haitakaa itokee tena kwamba remnants wawili, mmoja kutoka Sumbawanga na mmoja kutoka Mahenge, kuja kutuunga mkono sisi remnants wawili wa Moshi, mimi na mwenzangu Alphonse Ndetiko, mimi Padre Salvato, kuja eti tufanye mafungo ya pamoja na kisha kuadhimisha pamoja jubilei ya miaka 50. Naomba muone hili kama jambo la pekee. Hili ni tukio la pekee na lenye umuhimu mkubwa. Padre Octavian Linuma na Padre Zakaria Mashaka Lwinga, asanteni sana kwa kujitolea kuja Moshi ili tuweze kukutana pamoja baada ya miaka 50, tuweze kusali pamoja baada ya miaka 50 na kusimulia mengi yaliyotusibu katika kipindi cha nusu karne. Asanteni sana kwa moyo huo wa umoja na upendo, moyo unaostahili kuigwa na kuendelezwa hata vizazi vijavyo. Asanteni sana. Tumepata bahati ya pekee kuonana tena uso kwa uso hapa duniani, na baadaye tutaonana uso kwa uso kwa Muumba wetu huko mbinguni pamoja na wale waliotutangulia. Kama alivyosali mzaburi, neno moja nalitaka kwa Bwana, nalo ndilo natafuta, nikae niuone uso wa Bwana, nitafakari fadhili zake Bwana. Ukistaajabia ya Musa, wapendwa, utaona ya Firauni. Jubilei hii imetuletea sio tu askofu jimbo, bali kama mnavyoona mbele yetu Askofu Isaac Amani wa jimbo la Arusha, na wamekuja na watu wengine. Askofu Ndizeye alitaka kuja, ameshindwa kuja, lakini amempeleka mwakilishi John Saroni. Naomba kama yupo John Saroni, ni yule pale. Naomba. Askofu mkuu ametulisha kwa unono wa neno la Mungu hadi tukajawa na neema tele. Baba Askofu Mkuu, asante sana Baba Kochame na Ruana Kutarani. Basi wapendwa, mimi na pacha wangu Padre Alphonse Ndetiko na hawa ndugu zetu remnants wawili Linuma na Mashaka Lwinga, tunasema asanteni sana kwa kuja kuienzi pamoja nasi siku hii. Asanteni kwa kupokea wito na mwaliko wa Baba Askofu Ludovick Joseph Minde kuja kusali na kufurahia pamoja nasi jubilei hii. Tunaomba iwe ya furaha hapa duniani na furaha kule mbinguni. Wapendwa, mtashangaa mnaposikia ninazungumza juu ya remnants. Tulipandishwa mapadri 18 kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala mwaka ule wa 1973. Kati ya hao 18, 12 Mungu amekwisha kuwaita kwake. Sisi tuliobaki ndio remnants ambao tumeiona siku hii Bila mastahili yetu. Ni kwa huruma ya Mungu tu, pengine ametuacha ili tutakaswe na kung'arishwa zaidi. Yote kwa yote tunamwambia Mungu asante, na wale ambao wamekwisha kututangulia, naomba hebu tukae kimya dakika moja kuwaombea. Raha ya milele uwape, e Bwana. Raha ya milele umpe mtangulizi wetu Padre Alexander Mesario aliyefariki tarehe ya 24 Julai mwaka jana baada ya jubilei yake. Raha ya milele uwape Padre Pantaleo Kitali, Peter Masumbuko, Evaristi Laswai, Saturnini Njuu na wenzao wote waliotutangulia, wape pumziko la milele mbinguni, e Bwana. Basi mwezi mmoja uliopita, askofu wetu Ludovick Joseph Minde kuadhimisha hii jubilei pamoja na hawa wenzetu wa majimbo mengine, mnaona mara moja alivyoona kwamba hili tukio sio la kijimbo tu peke yake, bali ni la kanisa zima la Tanzania. Ndio maana amemwalika Askofu Mkuu Isaac Amani. Naomba tumpe Baba Askofu pongezi sana. Basi neno letu moja kama wanajubileo ni shukrani. Hakuna kinachofurahisha moyo wa Mungu zaidi kuliko kuwa watu wa shukrani. Ndio maana naomba tuungane wote katika kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya uhai na asante kwa zawadi ya kutudumisha sisi katika wito wa upadre, tukabaki waaminifu kama alivyohubiri Baba Askofu Mkuu katika upadre kwa miaka hii 50. Pia naomba basi mtusaidie kuwashukuru na kuwaombea wazazi, walezi, walimu, mapadre, marafiki, wafadhili na wote waliotutendea mema na kututegemeza hadi tumefikia jubilei hii ya miaka 50. Alivyohubiri Askofu Mkuu, haikuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu imewezekana. Na tunawaambia wale wadogo zetu mnaotufuata, jipeni moyo, inawezekana. Sasa napenda tu kuwapa mfano hai wa miaka 50. Miaka 50 tunaisikia na tunaisema tu hivi. Ungeambiwa ya kwamba mtu unasafiri kwa kutumia shilingi moja badala ya shilingi 1000 au mia kadhaa, basi ungeelewa hiyo maana yake ni nini. Sasa hebu angalieni vichwa vyetu na nyuso zetu sisi wanajubilei. Mnatuona sivyo? Ehe, mnaviona vichwa vyetu na nyuso zetu jinsi zilivyo kwa sasa hivi. Napenda niwaambieni, mnavyotuona sisi hapa leo ndivyo hao mapadre wapya watakaopadrishwa tarehe 27, na hao mashemasi ndivyo watakavyokuwa mwaka wa 2073. Naomba tena nitoe mfano wa pili. Mwangalieni sasa askofu mkuu, Askofu Mkuu Orogambe.
Asante Baba Askofu, asante sana Baba Askofu Mkuu. Huyu ni askofu mkuu wa jimbo la Arusha, jimbo kuu la Arusha. Sasa niwaambie, sisi wanne mnaotuona hapa tulipopewa upadre mwezi huu Julai 1973, askofu mkuu alikuwa Frathe, naomba ninong'oneze, na alikuja kuandaa sherehe yangu ya upadirisho. Halafu tulipoadhimisha jubilei ya miaka 75, nakumbuka askofu mkuu alikuwa padre, hakuwa askofu, alikuwa padre, na nakumbuka aliniletea zawadi ya pekee. Hiyo ni miaka 25 iliyopita. Baadaye nilipoadhimisha miaka 40 ya upadre, na niliadhimisha, yeye alikuwa askofu jimbo wa jimbo la Moshi, na ndiye alikuja kuadhimisha hiyo sherehe ya miaka 40 pale Mangu. Mnaona mabadiliko leo hii miaka 50, yeye sio askofu tu, bali ni askofu mkuu. Naomba tumpe Mungu kwa mabadiliko hayo makubwa na baraka hizo nyingi anazomiminia kila mmoja wetu bila mastahili yetu. Mabadiliko haya yanatudai sisi tubadilike, sisi wenyewe tubadilike, si kwa ubaya, tukazani kubadilika kwa wema, na tumwombe Mungu atusaidie. Kama yanavyotokea mabadiliko hapa duniani makubwa makubwa. Zamani hatukuwa na simu, baadaye tukapata simu, baadaye tukapata simu za kuweka mfukoni. Leo hii unazungumza juu ya YouTube, Instagram na kadhalika. Kumbe inatubidi sisi tukazane, tukimbie pamoja na haya mabadiliko kama yanavyotokea, lakini tusikubali haya mabadiliko yatumeze, bali sisi tuweze kukabiliana nayo na kuwapeleka wengine kwa Mungu. Kwa hiyo inabidi kusoma kwa bidii zaidi, kujiendeleza kwa bidii zaidi na kwa ari zaidi, ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya ulimwengu. Sasa niseme neno la mwisho. Hapa na pale inawezekana tumewakosea mapadre wenzetu na tumewakosea waamini. Mtusamehe sana waamini iwapo tumependa mno mambo ya kidunia kuliko yale ya kimungu. Mara nyingine tunaweza tukawa tumejisahau, tukawachukulia kama watoa sadaka badala ya kuwaona kama watoto wa Mungu wanaohitaji kupendwa na kuhudumiwa kitakatifu daima. Kristo anatualika sote muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Muwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mathayo 5:48 na hilo jingine Luka. Mtuombee wapendwa, mtuombee kwa sababu bila ninyi itakuwa vigumu kwetu sisi kuwa watakatifu. Na ile amesisitiza Askofu Mkuu. Mtuombee tuwe waaminifu kwa kanisa na kwa Kristo anayetushirikisha upadre wake. Mtuombee tuishi upadre wetu kwa ajili ya Mungu daima. Mungu atupe bado ari ya kumtumikia kwa kiwango chetu. Mtuombee hayo maneno ya Nabii Yeremia yatimie kwetu, anayosema, Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu wangu watashiba kwa wema wangu. Yeremia 31:14. Baada ya kusema hayo, na kabla ya labda niseme tu tunapenda tukabidhi kijiti, lakini kabla ya kukabidhi hicho kijiti, kama alivyoomba Vika General, pengine labda msikie tu sauti zao, halafu basi ndio